Sababu ya kukushukuru. Tazama, ni mchana mwingine tena tumefika mahali hapa, maana Yesu tuna haja na wewe. Tunaomba uwe pamoja nasi katika kulitafakari neno hili kwa ufupi, ili Mungu tuweze kujua ni nini yatupasaye katika maisha yetu, na tupate kuenenda sawasawa na mpango na kusudi lako jema katika maisha yetu, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Neno la Mungu nililolichagua ni kutoka kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu. Nitasoma mistari miwili mitatu, alafu pande mwingine nitaelezea. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Injili ya Luka 18 mstari wa 8, mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, Bwana akasema, sikiliza asemavyo kazi za juu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Naomba tukae. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nitamke kwamba ninawapenda. Amen. Mimi kwa jina langu kama alivyonitambulisha mchungaji Jumapili, ninaitwa Mwinjilisti Beatrice Laiza, ni Masai aliyemjua Kristo. Amen. Wamasai tupo? Mbarikiwe sana na Bwana. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mara yangu ya kwanza kwa dakika chache amenipa neema hii kuzungumza maneno mawili matatu kwa ajili ya ufalme wake mahali hapa. Haleluya. Sikuwahi kufikiri kama iko siku moja nitapata neema hii, lakini mipango ya Mungu siku zote ni ya ajabu. Mungu ana mawazo mema juu yetu kila siku na kila saa. Haleluya. Wapendwa katika Bwana, ninapenda nizungumze mambo machache kwa habari ya ujumbe wa wiki ulioko kwenye vitabu vyetu vya kalenda. Ninaamini ya kwamba wote tunafahamu ujumbe ulio katika vitabu vyetu, ushuhuda wetu. Haleluya, ushuhuda wetu, ujumbe ulioko katika vitabu vyetu. Mara nyingi napenda kuitumia kabla hata sijafanya kitu chochote, naposimama katika madhabahu, maana ujumbe huo ninaamini ni Mungu mwenyewe anaandaa juu ya maisha yetu. Ukiambiwa habari ya ushuhuda, niseme kwa lugha rahisi kwamba ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni muonekano wako, jinsi unavyoenenda katika Kristo Yesu, ndio ushuhuda. Unavyoenenda, mwenendo wako. Na hata huko nyumbani ulipoanza, ninakuja katika ibada au kazini, mahali popote, ulionyesha, sijui kama ulionyesha ushuhuda kwamba ninaenda kanisani. Jana wakati mtumishi anafundisha nikakumbuka mimi nimelelewa na mtumishi mmoja, mchungaji mmoja wa makanisa ya Kipentekoste. Wakati ule anatufundisha mambo fulani, kitu cha kwanza ambacho alikuwa anafundisha sana, na naamini hata nyinyi mnafahamu, maana kama huku wimbi la kupeperusha Wakristo na kuwadanganya njooni huku Yesu yuko ndani, labda huko hamna, lakini kule kwetu Arusha wanadanganywa, na kama sio msomi wa Biblia utadanganywa vya kutosha. Unaambiwa Yesu hayupo huko kwenu, huko kwetu yupo. Alikuwa anatufundisha yule baba wa kiroho kwamba muonekano wako, ushuhuda wako uwavute wale watu, na alikuwa anatupa makanisa kadhaa ambayo wanajua na wana historia nayo. Anatuambia kuangalieni tu pale wanavyoenenda, alafu mkiwaona wakiendaenda vibaya washuhudieni waje kwa Yesu. Nikawa najiuliza hivi, huko kwao kuna Yesu? Nilikuwa na maswali mengi sana, lakini sikupata aliye jibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushuhuda wako wewe na jirani yako na rafiki yako na huko kazini kwako ni uko vipi katika maisha yako? Ni wakati ambapo sasa tutamani ushuhuda wetu uonekane. Haleluya.
Ng'ang'ania neema iliyo ndani ya Yesu Kristo, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana na neema iliyo ndani ya Yesu Kristo. Ng'ang'ania. Haya niliyoyasoma ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe. Ukianza pale kwenye mstari ule wa 18, anazungumza akisema, akawaambia mfano. Tabia ya Yesu, alikuwa anazungumza kimfano sehemu nyingi. Na kwa nini alikuwa anazungumza? Ndani yake kulikuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa anawajulisha anapoenda huko wapi, Yerusalemu, anajua atasema nini, maana anafahamu uhitaji ulioko ndani ya wale watu. Kwa hiyo Yesu kila mahali alipokuwa anaenda anapewa ratiba na Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema, akawaangalia wale, akawaambia, akawaangalia, akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Pale kwenye mstari, kwenye mlango ule wa 18 mstari wa kwanza, aliwaangalia akaona ndani yao kwamba wamekata tamaa, akagundua ramani na ratiba iliyoko ndani ya nafsi na mioyo. Haleluya!